Hello and welcome to Maisha Prime News. My name is Rida Chebet Kering. Welcome. Learning is yet to resume normally in Olmoran in Laikipia County, despite schools reopening after weeks of closure following cases of insecurity in the area. A stop check by Maisha Television has revealed that only a few pupils and students reported back to school, with the majority staying back at home fearing attacks from bandits. Amuga Shane reports.
Hawa ni Wakenya ambao wanapata shida.
Insecurity in Laikipia has negatively affected education in the county, delaying the commencement of the 2021 academic calendar. Laikipia Central Assistant County Commissioner says, despite the insecurity and challenges posed by the pastoralist nature of some residents, they are ensuring the 100% transition target to secondary schools is achieved, although parents are still skeptical over the security situation in the county. An example being Olmoran Primary School, which has a total population of 582 pupils, where only 65 pupils reported back to school.
Mwalimu anang'ang'ana tu nao kidogo kidogo, kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Kwa leo tuko na watoto 98 na kwa kawaida tuko na watoto around 300, 305.
After security forces brought sanity in the county, parents and the troubled Olmoran area have now been urged to take learners back to school to resume learning, according to the area governor Ndiritu Muriithi.
Ya kuanza mashule hizi ambazo zilikuwa zimefungwa kwa matatizo, kuanza kesho zianze kazi ya kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Tunajua bado pengine mna hofu, hii tungependa tuwaeleze kwamba officers walinda usalama, hata nyinyi nafikiria mkitembea mnaona tumeongeza na tutaendelea kuongeza, na kwa shule zile tutakuwa na officers wa usalama na hata wa kutembea wakifanya patrol shule saa 10 ama saa zile watoto wanatoka, officers wao wawe kwa patrol ili watoto na walimu waweze kurudi manyumbani kwa usalama.
While addressing worshippers at the Olmoran Catholic Church, Governor Muriithi and other officials say that the security officers will escort learners and teachers into schools in the affected areas.
Hata hivyo, tumehakikishwa ya kwamba kazi ya usalama sasa inafanyika, pengine imechelewa kidogo, lakini sasa inaendelea. Na tuna matarajio makubwa ya kwamba hii kazi iruhusu watu kuendelea na maisha yao.
Officers wa usalama wanaendelea na kazi zao na wataendelea mpaka tuhakikishe kwamba wale ambao walikuwa wameamua kuwasumbua hawataweza tena kuwasumbua.
The recent spate of insecurity in Laikipia County has greatly disrupted the way of life for most residents in the county. School-going children have been worst affected, with reports indicating some pupils are yet to open schools for the next 2021 academic calendar, where literacy level still remains low. Mary Kerongo, the ACC Laikipia, says they are working to ensure that the Laikipia child is not further disadvantaged.
In Laikipia, most of the people within Laikipia are pastoralists, and as you are aware, we have drought within the area, and most of them have moved to different places in search of pasture and water for their livestock. That's one of the challenges we have around that's making some of our students be out of school.
Speaking during the celebration to mark World Literacy Day, Kerongo also urged parents to enroll students in TVET institutions to ensure they can be self-reliant.
Several joining TVETs around, a total of 105 pupils, 54 boys and 55 girls. And we also have several boys and girls who are yet to join secondary. We have 232 boys And 152 girls. We've started a search to find out where they are.
The Kakamega Governor Wycliffe Oparanya has urged the government to offer a lasting solution to the insecurity being experienced in Laikipia.
The government is not able to protect its own citizens. Then the government has therefore failed to provide security to its people. Hawa ni Wakenya ambao wanapata shida, na hiyo shida tunataka tujue ni shida gani.
The Rift Valley Regional Commissioner George Natembeya assured residents of security, adding that food distribution will also be decentralized from Olmoran town to neighboring schools.
Shule tano ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule tano, shule mbili ndizo hazijaresume masomo vizuri. Wahalifu wako kule Laikipia Nature Conservancy na kazi inaendelea huko. Bado inaendelea, hatujamaliza kazi. Lakini ningependa kuhakikisha kwamba mahali ya makazi, mahali watu wanaishi kwa sasa, tumefanya clean up, tumeongeza askari huko, tumeweka formed units.
For Maisha Prime News, I'm Amoga Shane.
And Mombasa Governor Hassan Joho has torn into the bottom-up economic model being pushed by Deputy President William Ruto, saying it will not work in Kenya as it's a borrowed model from other foreign countries. Joho cautioned Kenyans and especially the youth to be wary about the bottom-up economic model being championed by the second in command, as it has no approach that resonates with Kenyan background.
Na mimi nataka niwaambie, I want to help you just a little bit to be able to define kitu inaitwa economic model, na vipi inaweza kutengezwa, na vipi as a people katika nchi hii mpaka tuwe careful sana tukielezwa tu kitu katika to design an economic model. There are many factors obviously, lakini factors ile ambayo ni rahisi ni ile ya mdomo ya kusema na ile ya mahesabu. Tumepatana? Kuna ile ya mdomo ya kusema, lakini inafuatwa na nini? Mahesabu. Halafu another very important factor in any economic model is that it has to be interactive. Tumepatana? It has to be made in a way that your voice is heard. Nataka niwaulize nyinyi hapa and answer me truthfully. Nani alikuja kuuliza ushauri wako kuhusu hii model ya bottom up? Kuna mtu alikuja kuuliza hapa? Mmesikia mtu ameulizwa nyinyi? And then another important factor that people must understand. You cannot replicate a model from another country. You can never. The terrain is different. There are policy issues that are different. Na mifano ni mifupi. You know, when you're designing an economic model, it is good to simplify, but don't make it kama haina maana.
This country, we cannot be taken for a ride. There are many ways we can move forward. As a government, we have done many, many, many things to ensure that as youth, you have access to the jobs that you need. As we speak, we have 1.2 million people that are working online. Na wengine wako hapa, which is why in over 350 locations, we are providing computers and free Wi-Fi that people can work online. And they are working and they are making money. And you know, mnaambiwa mambo mingi. There's this thing of academic writing that everybody is against, including me.
And ODM leader Raila Odinga took his Azimio la Umoja unit call to Kajiado County, where he has met the Maa leaders from Laikipia, Samburu, Narok and Kajiado counties. The meeting attended by, among other, Kajiado Governor Joseph Ole Lenku, Environment CS Keriako Tobiko and other elected leaders from the region. The leaders have vowed to rally behind Odinga in the next polls, saying he has sacrificed his political career for the sake of the Maa people. Bushebi Jr. compiled a comprehensive report on this.
ODM leader Raila Odinga embarked on a fresh charm offensive to woo back the Maa community, which is drifting towards Deputy President William Ruto. The DP has for the last 5 years put up spirited campaigns to have a firm grip on the Maa community and edge out Raila Odinga, who has received unwavering support in the previous presidential elections. Raila Odinga took his Azimio la Umoja unity call to Kajiado County on Monday, where he met Maa leaders from Laikipia, Samburu, Narok and Kajiado counties.
And we do hope that when you become president, because you will become, it is not if, we want to revisit the issue of those lease agreements so that our people can get back what is rightfully theirs.
We know that some of them have been involved in activities that marginalize the Maa nation. They have been involved in acts of corruption and land grabbing. You heard about the Murumbi land and others. I don't want to personalize all this.
The president is not the president of Central Kenya. He is the president of the Republic of Kenya. And we are here supporting him, supporting the handshake. Your Excellency, if you're friends, then let him call his people, his members of parliament, his supporters from the Jubilee Party and give us the right direction.
Odinga told the community that the challenges facing the Maa nation go to underscore just how diverse Kenya is in interests as a nation. He added that they underscore the more reason the country needed to come together on one table, listen to each other, and chart a way forward as one people.
Had the BBI gone through, financial allocation to Kajiado would have risen by 6.3 billion from the current 6.4 billion to 12.8 billion. Allocation to Narok would rise by 5 billion from the current 8 billion to 13 billion. I have come to ask for partnership. I want us to walk hand in hand, bega kwa bega, until we reach our destination.
The former Prime Minister, who is expected to face off with Ruto in the August 9th, 2022 presidential race, met various political leaders from Kajiado, Narok and Samburu counties. The meeting, which took place at Echula Resorts in the outskirts of the Kajiado town, brought together political and grassroots leaders from the three counties. Pundits say Raila's effort to firm up his strongholds through his Azimio la Umoja, which he launched in Nakuru County and has been held in Nyanza and Western regions, has lifted the lead on his plans for a fifth stab at the presidency.
We recognize that for prosperity and growth, we need unity and stability. No economic or governance model, however well crafted, can thrive in an environment of chaos, disunity, and instability.
Kabla hatujaongea mambo ya viongozi, tuongee mambo ya vijana na wananchi. Kabla hatujaongea mambo ya kugawa viti ama vyeo, kwanza tuhakikishe ya kwamba vijana mamilioni wasio na ajira wamepata ajira.
The meeting was attended by, among others, Kajiado Governor Joseph Ole Lenku, Environment CS Keriako Tobiko, and other elected leaders from the region. The leaders have vowed to rally behind Odinga in the next poll, saying he has sacrificed his political career for the sake of the Maa people. On Saturday, Raila will be in Mombasa selling his State House bid agenda. Maisha Prime, Maisha Television, Ambushabi Jr.
And the Director of Public Prosecutions has dropped charges against three legislators affiliated with Deputy President William Ruto's Tanga Tanga camp. The politicians had been charged with causing violence during the Kabuchai by-election that took place in March this year. Nandi Senator Samson Cherargei, Nandi Member of Parliament Wilson Kogo, and Belgut's Nelson Koech were acquitted for lack of evidence. However, the case against the Kimilili Member of Parliament Didmus Barasa was not dropped. The four appeared before Bungoma Magistrate Stephen Mugute. The prosecution said it had evidence against Barasa, who is set to appear in court on September 25th this year to proceed with his charges. The four legislators were arrested during the Kabuchai by-election on March 4th and accused of preparing to commit a felony as well as stopping officers from taking their fingerprints. Let's have a look.
The Director of Public Prosecution, through their representative today in court, indicated that they have withdrawn charges against myself, Mheshimiwa Nelson Koech, MP Belgut, Mheshimiwa Wilson Kogo, MP Chesumei. But unfortunately, they have retained charges against our brother, Didmus Barasa.
I have no doubt that this matter is before the right court. We will go there and argue our case. And at the end of the day, I want to use this case to develop the jurisprudence of this country. That we don't just wake up in the morning, you found a pedestrian on the road, you find a motorist on the road going about his business or her business, then you bundle them into a police car with alleging that they were planning to commit felony. Which felony was I planning to commit? And we were jointly together. So why would you drop the charges of some my co-accused, maintaining mine? And even though you said that we were facing two charges.
And now to the story that has been making headline, the ACK Archbishop Jackson Ole Sapit has urged the clergy not to be used by politicians. Sapit says the church is a place of worship and spiritual nourishment. He clarified that Amani National Congress leader, that is ANC party leader Musalia Mudavadi, did not walk out of the ordination ceremony in Kakamega yesterday, but had indeed sought permission to leave to attend another function.
So I want you to spare Honorable Musalia from whatever blame game that is being said that it was in protest. I don't know his heart, but all what I know, and it's very clear in me, and I made it clear to them, is that none of you is going to speak in this function. I even urge the media which was present there, who are already trailing their cameras on their side, that you are wasting your time to take your cameras there because none of them is going to say anything. And therefore, if you have to wait for them to say something, go outside of where we are having worship, wait for them wherever they will be coming through, and that will be the way to go. So, yes, indeed true, Musalia did ask to leave early, and the communication was given to me, and I agreed, and that was what happened yesterday.
The National Cohesion and Integration Commission is warning that it will bar from contesting any political leader accused of hate speech. The Commission's chairperson, Dr. Samuel Kobia, said his team will work with political parties and other bodies involved in elections to ensure a leader who appears in the wall of shame 3 times is locked out from contesting.
Planning to have a national symposium with the leaders of all the registered political parties. I want them to consider signing a political decency charter, which will say that a politician who is involved in hate speech, in ethnic contempt, etc., etc., will not be cleared to run for office, to run for elections. That is what the politicians fear the most. And that is what we are going to work with the political parties so that we manage to have some decency in our politics. Kenyans think that the politicians don't care if they are put on the wall of shame by NCIC. Actually, they do care. Because since I published that and said this number of people, we have 6 politicians on that wall of shame, the hate speech incidences have gone down considerably. And that is what we want to build on. Because in Laikipia, what actually has been happening now is criminality. Not at this moment, because this has been happening in the last few days. But now because we have been there, we have been monitoring what has been happening. And therefore, this will lead us to now see whether there are those who will have reached the threshold Of hate speech, of incitement to violence. And once we determine that, those will be summoned and will be investigated for prosecution.
And now let's get the impact of COVID-19 to small-scale traders covered by Anthony Osundwa.
As the struggle to fight with the low economy goes on, Kenyans seems to be having a unison tone of lament to either the county government or the national government over the restrictions given by the Ministry of Health on the COVID-19 pandemic. The small-scale businesses have been affected majorly by some of the restrictions given, such as masking, social distancing, curfews, and lockdowns. We met Emmanuel Simiyu, a printer at the Oldrex area in Bungoma town in Bungoma County.
So mi naitwa Emmanuel Simiyu, ndio majina ya kitambulisho, lakini jina ya kazi ni Manugraphics. Manugraphics ndio majina yangu, na mi ni mzaliwa tu wa kaunti ya Bungoma. Biashara nafanya branding business, whereby inafanya mambo na tuna print jerseys, t-shirts, hizi ma school items za watoto, and then kuna tunafanya printing za posters, banners, na mostly ni design work, alafu na printing. Vile vile pia tuko kwa production kidogo, tuna print, tunafanya mambo na photography kidogo, video kidogo pia. Unajua lazima tujaribu kuguza hapa na pale because branding business ni kitu wide sana. Yeah. Before ni tufungue hii duka, nilianza kama freelancer. Freelancer hiyo ilikuwa 2018, 2017, like an amateur. So nilikuwa tu natafuta tutorials online kidogo, natafuta tutorials nikifuata nikifuata. So ikafika mahali kukuwa na ile haja kufungua biashara, whereby nikutana na beshte yangu anaitwa Sham, ambayo tunafanya naye pia hii biashara, na another person anaitwa pia Boss Boy, mtu anajua kama Clavian. So tukaja tukapatana na tukaona now that we need a location because freelance ilikuwa na challenges kibao. Msichana akamwambia shop yako iko wapi? Nimwambia mimi sina shop, nafanya freelance tu kwa laptop. So kuna ile urge tutafute a location ambayo msee kuja ufanye design kama ako pale, alafu you print and produce. So biashara ilianza 2019. Before tuanzishe biashara nilikuwa dancer, nika dance kidogo, nikakuwa mwalimu. So kwa now biashara tuna base tu kwa branding, because branding nimekwambia it's very wide. Kuna vitu unafaa ufanye, kuna ile unaandikia msee tu proposal au unaandikia msee proposal, unaunda design work na vitu kadhaa kadhaa. So it's a wide thing. Unaweza uende ufanye field work ama kuja ubaki tu ndani mambo na design tu.
Emmanuel says the ground has push and pulls from either competitors who have already established themselves or low economy caused by the restrictions given to curb the spread of the COVID-19 by the Ministry of Health.
Ni kama tu mtu akienda kwa mfano, if you go, actually tulikuwa a new business in town. Unajua ni kama sisi tulikuwa in a infant stage, tunaanza. So you are picking very well, unapata biashara zinakuja, unapata tenda kiasi moja mbili za shule mnafanya, but immediately tu COVID ilikam, sisi ni wale watu ambao ili hit hard because you are new in the market, whereby unafaa ucompete na wale watu wamekuwa kwa market more than 10 years. So unajua au in 10 years wanajua mbinu za kusurvive, but you as in infant stage unapata ilikuwa a very big blow to us, whereby biashara ilirudi chini, wale clients walikuwa mmeshika kiasi, shule zikafungwa, then kwa tunategemea wale wasee wa chama pia kupata mkutano wa aziko. So ikakuwa very hard si kumaneuver through vile COVID ili strike. So saa hii tu ni tuseme tu ni Mungu anatufanyia Tunakuwa vile tuko hivi, though COVID ilitupiga sana,
He says away from masking and social distancing, curfews have been affecting them majorly as the printing business measures in the afternoon up to 9 or 10 in the night.
Especially asa, kuja kwanza kwa hiyo time ya curfew. Unajua clients wengi hukuja masaa 8, that is afternoon, na mnafanya nao job hadi 8 9 ndio uko umedeliver. So utapata certain kulikuwa na curfew 6 6, inafaa 6 by 7 uko kwa nyumba. Sasa unapata client anakuachia job, anataka udeliver nayo time. Naambia, "Hey bro, mimi haiwezi because time yenye tumepatiwa is very limited." So unapata client anakasirika, alafu job delivery on time. So ilikuwa sometimes una lose customer. Now that unajua sasa hii ni a small scale, unapata ile speed yako unataka ufanye utafanya. So unajaribu tu kumkona tu, mwambie ni aje, ni hivi ndio ndafanya hivi, but sita deliver on time. So nilikuwa a very major challenge. Alafu tena una mambo na sanitize, unaambia msee akuje hapa, akiingia kwa duka mwambie sanitize, msee anakwambia, "Ah, sasa ni sanitize ya nini?" Unaona? So it's like ilikuwa tu ni kitu a new culture ambayo imekuwa kwa society, but wasee kuipick ilikuwa it takes very a long time kupick. So ilikuwa ni kitu ngumu sana.
This makes him to lose customers who originally used to be served in that time limit, as he has to follow the restrictions to act as a loyal Kenyan.
Actually customers vile wana behave before, initially msee angekupatia tu dona row moja, akwambie, unamwambia t-shirt ni bei fulani, hata msibishane. So kulikuwa na ile proper communication na msee, mnaongeana tu poa, mnaelewana. But after COVID msee anakwambia, "Hey man, sasa hii bei unanipatia, hii t-shirt unanipunguzia, nitakula pia." Unaona vile sasa una react, of which set si mbaya ye kusema hivyo, ako right, eh? But ni vile kuna vile pia anafinywa. Kuna incident moja customer alikuja tukamwambia hii nguo tunakutakuzia na hii pesa. Hey, msaka akatuambia, "Usione nimevaa tu hivi bwana, ufikia niko na pesa bwana, iko huko je ni kubaya." So kuna vile una try nini, alafu unapata price za vitu zina shoot, zile material za kutumia kuprint pia ina shoot. Nini fulani ya maybe tuseme t-shirt pia bei ilikuwa tunanunua before COVID na saa hii imechange automatically, hata hujui utaambiaje customer upandishie pia we bei. Juu bei ukipandisha pia bado analalamika, unaona, analalamika sana, anashindwa mse atanifanya aje. Then license wise, unajua inabidi umechip out juu sasa unajua kitu napata hapa haiwezi sustain kulipa kila kitu, because tukianza tulikuwa na movie shop. Movie shop tukaona return yake ile inaenda, ikabidi tu cut out kwanza kwa biashara. So tubaki tu kwa moja, ndio hiyo nini burden ya licensing isikuwe high na vile iko saa hii. So actually ingekuwa maybe serikali ingesema juu ya COVID maybe wapunguze license, but sasa unajua pia hawezi punguza, wanataka pia wa make pesa. So inabidi tu ume struggle tu upate, utafute msee alone kadhaa 1 2, ambie, "Hey bro, ni source do fulani, ikienda nikifanya job yangu nitakurudishia." So hiyo ni any every like license, as in ikifika time ya license pia ime like haija change tu, bado iko tu vile ilikuwa. Customers pia kuna watu wana react. Unajua usipokuwa binadamu huwezi elewa binadamu mwenzako, so inabidi uende kwa kiti yake ama kwa kitu yenye anapitia, alafu ujaribu kuzungumza naye, at least umconvince atoe yenye anaweza toa, hata kama itakuwa kidogo, but to make sure part yangu sija ama part ya biashara haijaumia na pia haijaumia, at least ya
He also urges the national government of Kenya to make policies that can favor the small-scale businesses, as they also face stiff competition from each other.
Wale watu kwa government, at least try to make policies zenye zitafavor hizi business zinakuja. Unajua huwezi compete na big wig. Unajua kuna mtu amefanya biashara for long, ako na connection. Sasa sisi wenye tunakuja kwa biashara tunataka ku create hizo connection pia tupate. So at least kukuwa na policies ambazo ina favor kila msee, ama useme labda hii policy, hizi policies zitakuwa zina favor this type of biashara ama business, alafu kuna zenye zita favor all round biashara yoyote.
And then ikifika ni time ya maybe licenses, unajua sasa at least watry tu ku cut down iko tu kidogo tu at least, eh. Hata sisi mavijana unajua sasa hakuna job Kenya saa hii, so at least tukipata mpenyo kama hii, sisi tuna try pia ku come up na something, na at least nikiandika hata msee mmoja hapa ama tukiwa hapa wasee watatu, alafu tupate at the end of the month tupate kama msee ampata 4,000 yake, hii biashara bado itakuwa iko na ile, tuko na ile nini ya ita grow. So at least wakisema, unajua sasa hiyo kwa hike license itabidi ufunge biashara, utafanyaje? Unaona, juu pia bisa hii haiko tu kabisa. So ni vitu pia at least tukienda pale kuchukua license, at least hao wasee wako pale ama government yenyewe itrai kuunda ile policy ambazo ita favor sisi young people, that is the youth wenye wanakuja kufanya entrepreneurship.
Emmanuel further pleads with other business personnel to always trust the process, be religious, because through that, restoration will always be achieved.
Ni kama tu mtu akienda, kwa mfano, if you go to a new place ama in a new environment mara ya kwanza, so kuna kuwa na ile nini, ile vitu ambazo hazikufavor, but ni kuadapt tu kiasi na situation yenye iko. Ni kama ulikuwa una spend more maybe on something, maybe cut kidogo hii kitu ingine hii ya juu ipe iende mahali pengine. Same wise na nini, hivi vitu inafanyika sahii Kenya ama dunia mzima ni God. So all of us, si wote tuko na religion yenye tunafuatilia, na kwa hiyo religion uko ndani, just make sure you pray to your God, alafu atakupata tu ile grace ya kumove on, because si ati si wenye tuko kwa hii biashara ati si ni malaika sana ama si tuko we are very holy ndio maana tuko kwa biashara inaendelea na wengine washafunga, because kuna big companies ambazo walikuwa wamefunga biashara, si ati hawana do, but yani ile ilikuwa tu wanajaribu cut cost lakini haiwezi. So tu ni ile tu try, kama ulikuwa unapata, ulikuwa una spend kama 50K kwa kitu fulani, cut kidogo tu iende mahali pengine, at least iservice some zile vitu ambazo ziko very.
The tone from Emmanuel Simiyu, a business personnel doing printing in Bungoma town, suggests that the COVID-19 pandemic has really hit the business personnel majorly in the Western region. For Maisha Prime News, Maisha Television, I'm Anthony Osundwa.
Well, that's all you had for Maisha Prime News. My name is Rida Chebet Karing, and after this, Philip Simiyu will be coming right after with Hivi Sasa. Make sure you don't miss out. Enjoy the rest of your evening.
If you're a business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it.
Hello 22 Bet.
Oya, ni aje?
Poa sana.
Unasikia naenda kuingia kwa akaunti yangu napata kuna maziwa rada.
Oh, hiyo ni Euro 2020 cashback. Tunapeana 8% kwa kila game ya Euro.
Hadi kwa kila game.
Hata zenye zimekunywa maji.
Ah, sasa nyinyi ndio mabazeng. Itabidi hadi nimechapia mbogi. Cheki Mamorio, Mamorio. Unasikia kuna 8% cashback ya nini ya Euro ya 22 bet.
Get 100% bonus on your first deposit now. SMS join to 29252. 22 Bet. Tucheze, tushinde.
22, 22, 22.
Kwa shows bab kubwa, ngoma kali, movies, documentaries, series, talk shows na vipindi vya kuchangamsha, kuelimisha na kufahamisha, ni hapa tu Maisha Television.
You're the best thing that ever happened to me.
Oh my God.
Unachagua the best, unatazama na unaipenda. Kwa masuala ya afya, habari kemkem, ukulima, biashara, vipindi vya watoto, hapa ni moto. Maisha TV. If you're a business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it.
Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye kipindi chetu cha hivi sasa ambapo tunajadili masuala yanayoathiri jamii kwa ujumla. Unaweza fuatilia mjadala huu kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube Maisha Television Kenya, Twitter na Instagram @maishatvke. Pia unaweza tuma ujumbe au kupiga simu kwenye 0746999841. Ndani ya kipindi chetu naye Anthony Osundwa ambaye atakusaidia kujadili haya maswala. Mimi wako Philip Simiyu. Karibu sana Anthony Osundwa.
Nashukuru, nashukuru kaka.
Labda siku yake imekuwa vipi?
Siku imeanza vyema. Naona pia weather imekubali, siku inaendelea vyema na natumai kuwa Mungu atatujalia mema, pia tutaimaliza vyema.
Labda safari yako kutoka nyumbani hadi sasa naona ni usiku, sijui kule barabarani kuko vipi?
Vile tu nimekwambia, ukishaamini kuwa Mungu yupo na anatenda, hata kama ni usiku ni mchana, hali shwari tu.
Mpenzi mtazamaji, leo ndani ya mjadala wetu tunajadili masuala yanayoathiri maisha yako pale ambapo upo. Leo tunaangazia swala kuu la virusi vya korona ambavyo viliweza kuingia humu nchini mwaka jana mwezi Machi, ambavyo vimeathiri sekta mingi sana hapa nchini. Tunapoangalia kwenye statistics za hivi punde tunapata ya kwamba idadi ya maambukizi sasa hivi ni zaidi ya 200,000. Idadi ya waliopimwa hivyo virusi vya korona ni zaidi ya milioni 2, waliopona ni zaidi ya 200,000, idadi ya vifo ni zaidi ya 4,000, na pia idadi ya waliochanjwa sasa hivi ni zaidi ya 300,000, sorry. Tunapoangalia Bwana Anthony, kulingana na huu ujumbe ama hii statistics, labda wewe unaweza sema vipi?
Kenya hatuko, niseme hatuko mbaya sana kwa sababu kuna ile initiative ambayo government of Kenya through the Ministry of Health wanafanya. So at least kuna step ambazo zinakuwa followed ku make sure that hii pandemic ya COVID-19 wanapigana nayo ili kurestore the normal life yenye Kenyans walikuwa wanaishi before hii pandemic ikuje. Hizo numbers ukiangalia hizo numbers za recoveries, infections, fatalities, vaccinations ni numbers ambazo kwa ukweli zina hiyo varying inaleta shida kidogo, because utaangalia the rate at which hii infection iko inapanda pia iko juu sana, iko juu sana.
Fatalities, vaccinations.
So hiyo ni kitu ambayo pia inafanya as a country stakeholders lazima pia wakuwe worried sana about what is really happening.
Na tunapoangalia kila kuchao tunapata ya kwamba wanatangaza zile numbers za infections daily. Tunapata ya kwamba sasa hivi katika nchi yetu ya Kenya wale watu ambao wamepimwa ni zaidi ya milioni 2, lakini hawajafika milioni 3. Na tunapoangalia idadi ya Wakenya ni zaidi ya milioni 44. Sijui wewe kwa upande wako unaona ya kwamba nini ambacho kinasababisha hii idadi ya waliojitokeza ama waliopimwa katika nchi ya Kenya iko chini sana?
Naam, ukiangalia a population of 2 million over a population of 46, let me say 40, or let me just say 40 million plus, because hapo sasa ndio real approximation ya Kenyan population iko 40 million plus. Then umekuja umevaccinate only a 2 million plus Kenyans.
Kenyans. Yeah.
Hiyo kitu iko worrying kidogo, na mimi naweza sema basically according to me, kitu yenye naona inaweza kuwa inachangia sana maswala kama haya ni because Kenya hatuna our own facilities. Most of the test, vaccinations, nini nini ni vitu ambazo tuna depend zikuje as donations, unaona? But I'm very sure as the government of Kenya, Ministry of Health na our stakeholders wangekuwa wametenga pesa fulani, kumekuwa na hizi facilities zetu sisi wenyewe, we can produce our own vaccines.
Tunaweza produce our own tests za kupima Kenyans. I think sahii population yenye ingekuwa imepimwa, tungekuwa tunaenda hata halfway. Yeah.
Na labda tunapoangalia katika tukisalia katika hilo swala la virusi vya korona humu nchini, unapata ya kwamba sasa hivi tunapata kwamba maambukizi yanazidi kupanda kila kuchao, licha ya serikali kuweka vikwazo, tunapata ya kwamba bado maambukizi yanaendelea kuwekwa, na wengi wamekuwa wakilalamikia mbona serikali iliweza kuondoa vile vikwazo vya kubeba 60% kwa sekta ya matatu, kwa sababu wanasema kwamba kwenye sekta ya matatu ndio wanaosababisha asilimia kubwa sana ya maambukizi humu nchini. Labda kwa upande wako wewe unaweza sema vipi kuhusiana na hilo jambo?
Naam, government pia ilifika pahali ikaleta hizo restrictions na zikaonekana ni kama zinafanya kazi, because ile wakati ambayo walisema matatu ibebe halfway, hizo curfews zikakuwa introduced kidogo, hiyo masking ikakuwa very serious. Ukikutana na maaskari kule njiani hauna mask unakamatwa.
Unashikwa,
Curfews tukakimbizwa kimbizwa wako, ikifika saa 1:30 ama ulale ndani.
mko ndani.
So hizo vitu zilifanya tulifika pale tukaona hizo numbers zinaendelea kureduce.
Yeah, kweli sana.
But pia ukiangalia in terms of economy, ndio utaona government haiwezi gwamilia such rules for a longer period, because wewe personally umeweka lockdown, umesema ya kuwa hata tuseme serious lockdowns kama ile sasa
Ile ya saa 1 ambapo watu walikuwa wanakimbizwa mbio.
ama msipatikane kwa njia, kila mtu akae kwa nyumba yake, msitangamane, msikutane, msifanye kitu chochote nje. Ukiangalia kitu kama hiyo, ndio it is possible, watu wanaweza. Kuna askari huku nje ambao wakiwekwa, such conditions zinaweza kuwa affected.
Imete.
But huyo Mkenya ambaye anaenda kwa nyumba yake akae kwa nyumba under lockdown, ukiangalia atakula nini at the end of the day? Pia kuna ile personal stress ambayo unaweka kwa akili yake, unaona? So government inakaa tena saa zingine inaona hizo baadhi ya shida kama hizo pia zinakuwa zikuwe managed in some ways. Haya, watu wa matatu hiyo kubeba halfway, wakati kulikuwa ile halfway ilikuwa initiated, I think bei ya mafuta ilikuwa bado haija rise, haikuwa imerise. So walikuja waka complain au matatu owners na stakeholders whatever, walikuja waka complain kidogo, but hawakuenda into that nini being frustrated sana. Walikuja wakakatch up haraka, wakaendelea kubeba hiyo halfway kulingana na zile restrictions na rules zenye zimewekwa na Ministry of Health. But vile mafuta ilikuja ikapanda, ilibidi sasa wakuje nje wa complain, because that will just be a total loss being made.
Na labda tunapoangalia tunaona kwamba serikali iliweza kuweka hizo vidhibiti ili kuhakikisha kwamba maambukizi ya korona yanaweza kudhibitiwa humu nchini, lakini tunapata kwamba tunapoangalia kwenye taarifa ambazo habari ambazo tulikuwa tukizipokea pale nyuma, tunapata ya kwamba sekta ya matatu ndio ilikuwa inasababisha maambukizi kwa asilimia kubwa sana humu nchini. Na sasa tunapoangalia labda kwa upande wako unasema ya kwamba haya maambukizi ambayo yanaendelea hivi sasa, je, yanaweza kuwa yamesababishwa na kutolewa kwa vikwazo kwenye sekta ya matatu? Kwa sababu unaona ya kwamba kwenye sekta hiyo watu wanasafirishwa kutoka mbalimbali, watu wanatangamana kwenye gari. Pia unapoangalia pale ndani ya gari hakuna ile aeration mzuri, watu unapata ya kwamba wamefinyana pale ndani. Je, unaweza sema ya kwamba ndiyo inayosababisha haya maambukizi kwa asilimia kubwa ama vipi kwa upande wako?
Naam, jinsi nilivyosema hapo awali ya kuwa baada ya hizi restrictions kuwekwa, kulikuwa na a change. A change was seen. Hizo numbers zikakaa ni kama zina reduce kidogo. Wakati shule zilifungwa nini nini nini, hizo lockdown zikakuwa curfews nini, inter county movement zikakuwa restricted.
namba zilianza kuteremka, unaona? Lakini after hizo restrictions zimekuwa held, zimetolewa tena, tumeona namba zimeanza kurise. Kitu ambacho ningependa kusema personally ni kuwa hilo suala la matatu kupewa ruhusa tena ya kubeba kawaida, hilo swala lilikuwa dangerous kidogo, kwa sababu matatu hujui umebeba nani,
Kawaida. Hujui ametoka wapi
hujui ametoka wapi
na hajapimwa tena.
na hajapimwa. Sasa vitu kama hizo pia ndio zilikuwa pia zinachangia hiyo restriction kuwa important, ya kuwa zibebe nusu, kukuwa na ile distancing, social distancing kwa gari vizuri, mtu mmoja amekaa huko, mwingine huko, mwingine huko, mwingine huko, at least hiyo hata aeration ndani ya gari inakuwa sawa. But pia ukiangalia ule msongamano ambao uko siku hizi katika magari, ukifika inabidi tu umejiwekea mask yako na pia umeomba Mungu akusaidie kusikuwe na mtu wa COVID hapo ndani.
Akusaidie. Na labda tunapoendelea na ile swala la virusi vya korona, tunaona ya kwamba baadhi ya masharti pia ambayo yaliweza kuwekwa na Wizara ya Afya na kusitishwa kwa mikutano ya kisiasa, na tunapoona siku ya Ijumaa kule Kakamega tunapata ya kwamba Seneta wa Kakamega ambaye ni Cleophas Malala aliweza kusema ya kwamba wale viongozi wa chama cha ODM wakaweze kushikwa, kukamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu wamevunja baadhi ya sheria ama vikwazo ambavyo viliwekwa na serikali ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Labda wewe kuhusiana na hilo jambo la kushikwa kwa wale wanasiasa ambao wanaendesha mikutano ya hadhara, kwako unaweza sema vipi? Wanaruhusiwa washikwa ama vipi?
Naam, government ndio government ikuje iweke restriction, then ina mean kuwa kila mtu ambaye ako chini ya hiyo government lazima afuate hiyo restriction.
Fuate.
Hakuna mtu mwenye ako above the government, hakuna mtu mwenye ako above the law. Be it wewe ni ODM, be it wewe ni ANC, be it wewe ni Jubilee, as long as the government imesema, lazima ufuate hayo masharti ya government.
Lazima ufuate
Sasa lile swala la wanasiasa wa ODM kuja Kakamega na kuwa na zile nini political rallies, crowds zinakuja nini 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 nini, hizo ndio baadhi ya vitu by the way zenye zinachangia sana kuweko kwa msambao mkubwa wa COVID-19 humu nchini.
Kakamega. Mikutano za kisiasa
Kwa sababu gani? Hao watu wanaotengamana katika zile political rallies pia ni ukiangalia sana sana ni watu ambao hawako vaccinated, hawajapimwa, hawajui, hawajavaa barakoa, hawajui hali yao iko vipi.
hawajavaa barakoa, wamejikusanya pale kwenye mikusanyiko yao, hawaja maintain social distance,
Naam. So vitu kama hizo, mtu yeyote mwenye anaenda against the law, ni kwangu it is right, it is right. Senator Cleophas Malala ni mtu ambaye kwa sana amekuwa very strict. He is always a very strict person ninavyomuelewa. So wale leaders ambao walikiuka zile masharti ambazo government imeweka, it should be according to the law. Wafanye nini?
wakamatwe,
Waadhiriwe, waadhibiwe according to the law.
waadhibiwe. Na sasa ikiwa wataadhibiwa na ni wanasiasa, unajua viongozi kila mara nasema ya kwamba ikiwa wewe ni kiongozi inastahili uigwe. Sasa ikiwa wewe mwanasiasa ama kiongozi ambaye umewekwa mahali pale, unaambiwa ya kwamba fanya hivi, ili hali hutaki kulifanya. Sasa kama wananchi pia huenda pia wakakiuka yale masharti ambayo viongozi wameyaweka
Wameweka. A leader lazima ukue always lead as an example. Wewe vile unajicarry, vile una behave, vile unafuata mipangilio zako, kuna mtu hapo chini mwenye pia ameset his or her eyes on you, pia anataka kuangalia ni nini ambacho wamefanya. Kama leaders pia wanaanza kuleta zile crowds, mbona sisi pia tusiende kwa bars tuanze crowds zetu, tufanye nini na nini, wasanii pia waanze na mashows, unaona? So vitu kama hizo pia zinaleta ile pia influence
kwa wananchi.
kwa wananchi.
Na labda nikiulizia, tunaona ya kwamba Kuna baadhi ya masharti ambayo nataka kushukuru askofu mmoja wa Anglikani ambaye hapo jana aliweza kuwazuia wanasiasa kutoa siasa kwenye mikutano ya kidini. Ni jambo ambalo tumekuwa tukiliangazia sana kwa upana, ya kwamba wanasiasa wanapoenda kwenye dini ama kwenye ibada waende wasikize neno alafu watoke, jinsi yule mwimbaji alisema kula neno, kula neno alafu utoke. Kwa hivyo unapata ya kwamba wanasiasa wamekuwa na tabia mbaya, naweza sema tabia mbaya ama tabia mbovu, kupeleka siasa kwenye maeneo ya ibada, ambapo tunapata ya kwamba pale wanazua vurugu kwenye makanisa ama kwenye sehemu za ibada.
Alafu utoke.
Je, labda hilo jambo ambalo limefanywa ama huu mfano ambao umetolewa na Archbishop wa Anglikana SK, Archbishop Ole Sapit, labda wewe unaweza sema vipi kuhusiana na hilo swala?
Kivyangu, Archbishop nini Ole Sapit ni mtu ambaye anaeneza ile leadership skill yake vizuri sasa, because as a leader usiende na wave. As a leader haifai ukuwa unaenda na wave. Inafaa pia ukuwe na msimamo wako, permanent restrictions, permanent rules, permanent laws, permanent whatever zenye wewe mwenyewe unafuata. Sasa yeye kama a leader na ako in that power, alifanya jambo ambalo ni la busara. Kivyangu nasema ni jambo ambalo ni la busara sana, kwa sababu kama government imetoa ile order ya hawa political leaders wasikuwe wakiandamana kwa hizo events sana sana, now that churches are open, watu wanaweza enda kuabudu. Hawa leaders hatujasema wasiende katika makanisa. Kanisani maabudi ni mahala ambapo mnaenda kuomba, kushukuru na kurepresent maswala yenu kwa Mungu. Lakini ukianza kuchanganya mambo ya kanisa na mambo ya politics kidogo utakuwa unachafua kanisa.
Siasa.
Sasa wakati Archbishop Ole Sapit alisema kuwa haiko allowed, to me it was a very good idea, a very good restriction, because in one way or the other pia ilisaidia.
Labda mpenzi mtazamaji pia unaweza kuuliza swali. Uliona ya kwamba lile swali ambalo Askofu Ole Sapit aliweza kuifanya hapo jana ilikuwa jema kufanyika ama alienda kinyume na alikosa heshima kwa viongozi? Unaweza tumia arafa zako, tutaweza kuzisoma kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube na Facebook Maisha Television Kenya, pale Instagram na Twitter @maishatvke, na pia unaweza piga simu ama kutuma ujumbe kwenye 0746999841 na tutaweza kusoma arafa zako. Na tukiendelea tu tunaona ya kwamba kuna baadhi ya viongozi pia ambao waliweza kukasirika, wale vijana wanasemanga waliweza kujamu wakaweza kuondoka kwenye hilo kongamano ambalo walizuiliwa kuzungumza, labda na ambalo limezua sana tumbo joto la kisiasa nchini Kenya. Labda wewe unaweza sema vipi kuhusiana na hao viongozi?
Hawakuonyesha picha nzuri, haikuwa picha nzuri kwa sana. Walionyesha ya kuwa nia yao katika mkutano ule ilikuwa politics, ni siasa tu.
Siasa.
Hawakuwa wameenda katika maabudi maybe kwa sababu ya kushukuru ama kupeana ile motivation, religious motivation kwa yule bishop, anaitwa Bishop nani
Ole Sapit
ambaye alikuwa anachaguliwa, Rose, ni Rose Otieno ama nani?
aliitwa ya Rose Okeno. Rose, yeah.
Okeno. Naam, hawakupeana ile picha nzuri kwa sababu wangekuwa wameenda hapo na ile nia ya kuwa wameenda kuencroach na kusupport ule uongozi ambao ulikuwa unapewa kwa Mama Rose Okeno kuwa the first female bishop the first female bishop katika Anglican Church.
Rose Okeno. The first.
Hawajakuwa na any female bishop so far. She was going to be, she is now the first. Salishapewa. She is now the first.
Uongozi umerudi kwa mama.
Wameanza tena kuongoza, lakini ni vizuri kwa sababu uongozi siku zote tunasema uongozi hutoka kwa Mungu. Mungu Akikuongoza, akikupa ile skill ya uongozi, lazima pia.
Labda kwa wanasiasa tufuate tu masharti ambayo serikali imeweza kutoa, kama ni hapana ikuwe hapana. Mpenzi mtazamaji, tunaenda kwenye mapumziko machache mafupi. Tutakaporejea tutakuwa nasoma arafa zenu na tukiendelea huu mjadala wetu wa hivi sasa. Usiende mbali.
If you're a business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it. Kwa shows bab kubwa, ngoma kali, movies, documentaries, series, talk shows na vipindi vya kuchangamsha, kuelimisha na kufahamisha, ni hapa tu Maisha Television.
You're the best thing that ever happened to me.
Oh my God.
Unachagua the best, unatazama na unaipenda. Kwa masuala ya afya, habari kemkem, ukulima, biashara, vipindi vya watoto, hapa ni moto. Maisha TV. If you're a business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it. Kwa shows bab kubwa, ngoma kali, movies, documentaries, series, talk shows na vipindi vya kuchangamsha, kuelimisha na kufahamisha, ni hapa tu Maisha Television.
You're the best thing that ever happened to me.
Oh my God.
Unachagua the best, unatazama na unaipenda. Kwa masuala ya afya, habari kemkem, ukulima, biashara, vipindi vya watoto, hapa ni moto.
Maisha TV.
Hello 22 bet.
Oya, ni aje?
Poa sana.
Unasikia naenda kuingia kwa akaunti yangu napata kuna maziwa rada.
Oh, hiyo ni Euro 2020 cashback. Tunapeana 8% kwa kila game ya Euro.
Hadi kwa kila game.
Hata zenye zimekunywa maji.
Ah, sasa nyinyi ndio mabazeng. Itabidi hadi nimechapia mbogi. Cheki Mamorio, Mamorio. Unasikia kuna 8% cashback ya nini ya Euro ya 22 bet.
Get 100% bonus on your first deposit now. SMS join to 29252. 22 bet, tucheze tushinde.
22,
If you're a business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it. A business person, a trader, or anyone who wants to sell something for money, you have to advertise your products and services. Maisha TV is your best and affordable platform to market your business. We have over 50,000 Facebook likes, 1 million viewers watching us. We have daily news, highly visited website, and so if you advertise with us, we simply put your products or services to over 2 million people across all our platforms. Seriously, if you want to make money, you must market your business. Let's do the marketing and you get your money. Call us now, 0746 999 841. That is 0746 999 841. Or write to info@maishatv.co.ke. Just choose it, watch it, and love it.
The following program is rated MG. It is capable of turning you into a brilliant, respected, and enlightened person. It is therefore suitable for your mind change. Mental guidance is advised. It is a sanctuary where imagination is law, the border, pure leadership, unfolded entrepreneurship, nation and county development. So watch whenever and wherever you like, because this is your journey, our journey together. Watch Africa Dialogues every day on Maisha TV.
I just want to hear from the crowd. What do you think when you hear Africa?
Choose it, watch it, and love it.
Karibu tena tukaweza kuendelea na mjadala wetu wa hivi sasa ambapo tunajadili masuala yanayoathiri wewe kama mwananchi katika jamii ambayo unaishi ndani. Hapa ninaye Anthony Osundwa ambaye tunasaidiana ili kuhakikisha kwamba maisha yako unaweza kujua ya kwamba ni wapi ambapo unaenda unapata yale majibu ya maswali ambayo umekuwa ukijiuliza kila mara. Ndani ya hivi sasa unayapata yote ambayo yanakuathiri wewe kama Mkenya. Na tunavyoendelea, tulikuwa katika swala la COVID-19 na kuna baadhi ya rafa ambazo zinazidi kuingia sana katika mitandao yetu ya kijamii. Tunapata katika Facebook, tunaona ya kwamba huyo anaitwa Samuel Wafula anasema ya kwamba hapana, yule askofu, yule pastor alifanya vibaya sana, hangeweza kuwakataza viongozi au pia ni viongozi kama yeye.
Tunapata anajiita Mama Kanisa Roslyn Wanyonyi kutoka kule Kakamega, anasema ya kwamba ni lazima wanasiasa wakaweze kuheshimu madhabahu ya Mungu, wasipeleke pale vituko zao. Tunapata hapa pia anaitwa, iko jina hapa ligumu sana, anaitwa Chepto kutoka kule Nandi, anasema ya kwamba watu wafuate tu masharti, haijalishi yeye ni mkubwa ama yeye ni nani. Kwa hivyo ni jambo ambalo limezua vurugu sana, na tunapoendelea tunaona ya kwamba huenda wanasiasa walijifunza pale jambo ambalo takana walifanye. Tunapoendelea na huu mjadala wetu, Bwana Anthony, tunaangazia suala kuu la insecurity, ukosefu wa usalama ambao unazidi kushuhudiwa, ingawaje unadhibitiwa sasa hivi kule kaunti ya Laikipia, ambapo baadhi ya viongozi wameweza kukamatwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama ambao unashuhudiwa kule Laikipia. Tunapata ya kwamba mbunge wa Tiaty, Mheshimiwa Kamket aliweza kukamatwa kwa madai ya kwamba anahusika na ukosefu wa usalama kule Laikipia. Labda kwa upande wako unaweza sema vipi kuhusiana na hilo suala la ukosefu wa usalama kule?
Naam, hilo swala la ukosefu wa usalama sana sana limekuwa likiathiri sana many parts of Kenya, haswa tukifika karibu na mwaka wa elections. Una realize kunaanza kuwa na hiyo ile war between tribes hivyo hivyo. So hao watu majorly hukuwa bandits, unknown people, hawajulikani wametumwa na nani, lakini kuna wahusika fulani ambao wako nyuma ya that particular agenda ya hao watu walipwe waende wa attack place fulani na place fulani, either waibe ama waharm tu watu, vitu kama hizo.
Halifa.
So wakati ambapo national government ama county government ya zile affected areas inakuja na strategies fulani za kutafuta hao watu wenye wako behind those particular agendas za kuseparate watu, kuleta zile vita between tribes, ni idea ingine mzuri sana because hatuwezi endelea hivi. Naam, lazima tufike pahali to create a peaceful nation, tusikuwe na hizi malumbano ndogo ndogo, hata kama tribes zimefanyanaje, si vizuri tukuwe tuna engage kusolve hii issue na vitu za kupigana, vitu kama hizo. The best thing ya kufanya, kuna negotiators wengi sana, political, social, mental, vitu kama hizo. Kuna watu ambao wanaweza itwa wakalishwe chini na hao watu wenye wako behind those particular agendas, na pia waongeleshwe, wa air out point zao, mbona wako frustrated, mbona wanataka kupigana. Na through kuongea, I normally believe that through kuongea, mnapokaa chini na muongee, solution yenye huo mnapata, it is always a very good and lasting solution. That is according to me.
Na kushikwa kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa wanaodaiwa kuhusika na hayo mashambulizi ama hilo jambo la ukosefu wa usalama kule Laikipia, labda wewe kwa upande wako unasema ya kwamba serikali imefanya jambo la busara kuweza kushika hao viongozi ama nini ambacho kimesababisha?
Now, as long as kuna evidence kuwa yule particular leader ako involved, as long as kuna evidence kuwa huyo leader ako involved, then ashikwe, hata anyang'anywe hayo mamlaka, atolewe hata hiyo mamlaka, because hiyo ni kumisuse power sasa, because huwezi kuwa in power na wewe ndio unalipa hao bandits ama hao goons, endeni mpige watu fulani because hao maybe hawajatu support, ama endeni muattack watu fulani because of this and this.
Evidence.
Unaona, hiyo itakuwa misuse of power. So As long as government iko na evidence kuwa hawa watu wako behind those agendas, then it is okay washikwe. Yeah.
Na labda nikiulizia nini ambacho kinasababisha sasa, jinsi umesema ya kwamba nchi inapokaribia mwaka wa uchaguzi ama wakati wa uchaguzi, tunaona ya kwamba vurugu zinashuhudiwa kila upande wa nchi. Labda wewe kwa upande wako unaona ya kwamba nini ambacho hasa kinasababisha haya machafuko kila mara?
Naam, haya machafuko hukuwa wakati tunaenda into elections, like watu wanaanza kuona ile, kuna wengine wanaona ile kutengwa, kuna wengine wanaona now it is their time to lead. Kuna tribes zingine zinaona nyinyi msipotu support, we have to fight you na tuweze ku make sure ni lazima nyinyi sasa ndio mnatuunga sisi mkono, la sivyo we have to attack and fight you. Hizo ndio baadhi ya vitu ambazo zinaleta zile vita ndogo ndogo zinazoshuhudiwa majorly kabla ya elections. Karibu karibu kila mwaka wa election huwa tunashuhudia vitu ndogo ndogo kama hizo.
Labda tunapoangalia kwenye hilo suala tu tunapata ya kwamba waziri wa usalama Bwana Fred Matiang'i aliweza kudokeza ya kwamba hao kama wizara ya usalama watahakikisha ya kwamba usalama unaimarishwa sana katika nchi yetu ya Kenya, haswa kule Laikipia ambapo sasa hivi mchafuko umeweza kushuhudiwa, huku akiwaomba wananchi ya kwamba wakaweza kushirikiana pamoja na polisi, wanapolisi, ili kuhakikisha kwamba wale watu wanaohusika na machafuko hayo wanaweza kujulikana na kukamatwa. Labda wewe kwa upande wako, najua umezunguka kule nje ukitafuta habari za maisha, labda wewe unaweza kwa upande wako unaona ya kwamba wananchi wako tayari kufanya kazi na maafisa wa polisi ama la?
Naam, kwa kweli unapotembea huku nje ukiangalia views za wana Kenya, the loyal Kenyans, acha niwaite the loyal Kenyans because Kenya tuko na watu aina tofauti tofauti. So wale the loyal Kenyans ni watu ambao hata serikali ikiamua saa hii kuwa mtusaidie tuweze kushika hawa watu, ni watu ambao watashikana mkono, wataungana na vile vile watapigana na hayo machafuko ambayo yanaendelea saa hizi. Na Bwana Matiang'i ni mtu ambaye amejidhihirisha kuwa a very strong man in the country by now. So baadhi ya vitu kama haya machafuko madogo madogo yanayoshuhudiwa huko Laikipia, he has the power to shut them down.
Hata tumeona mwenyewe yuko kule anaongoza ile hafla ya kuwatimua wale wahalifu katika eneo hili.
Ye mwenyewe naam, he has the power. That is what we as Kenyans we believe, he has the power. Atumie yale mamlaka yake vizuri, asaidie kurestore back that peace to that particular affected area. Yeah.
Na labda mpenzi mtazamaji, pia unaweza tufuatilia na kuungana nasi kwenye mjadala huu. Wewe kama mwananchi wa kawaida pale chini, mwananchi katika eneo la Bungoma, Kakamega, kule Nandi na mahali popote ambapo uko, je, kwa upande wako unaona ya kwamba uko tayari kushirikiana na maafisa wa polisi ili kuhakikisha kwamba tunaondoa hili janga la ukosefu wa usalama ambalo limeathiri sekta mingi sana katika nchi yetu ya Kenya, hasa wakati ambapo tunakaribia uchaguzi. Pia tunaona Bwana Anthony ya kwamba kule Laikipia tunapata ya kwamba kuna baadhi wale watu ama wakazi wa kule wameweza kupoteza mali zao mingi sana kutokana na hayo machafuko, na tumeona kwamba serikali imeweza kuingilia kati na kuwapa vifaa vya ujenzi ili kuweza kujenga maboma zao pia. Labda wewe, hii initiative ya serikali kusaidia wananchi ama wakazi ambao wameathirika na vita, labda wewe unaweza sema vipi ama unachukulia aje hilo jambo?
Naam, kwangu I think it is the best the government can do. Because vitu kama hizi zikifanyika, cry huendea the government, tafadhali serikali saidia.
Serikali saidia.
So wakati ambapo tunakuwa na machafuko, wale affected people, lazima government pia itenge kiwango cha pesa fulani ili kuwasaidia kurestore back amani yao, hata kama hatapewa 100% ya kile alichopoteza, but at least apewe some background ya kuanza tena maisha, unaona?
Back up, yeah.
So government inafanya kitu mzuri, by the way, na lazima pia government ikifanya vitu kama hizi, sisi pia tukuwe tunaishukuru, at least tunaimotivate, tunaipea nguvu, because majorly hizi vitu tuwezi kata, hizi vitu happen, it can happen any time, si vitu za kupangwa, anywhere, unaona?
Anywhere.
So ile initiative ambayo government imechukua kusaidia hao watu si kupenda kwao, maybe wapigane, maybe wapoteze mali zao, maybe wengine wakuwe disabled, vitu kama hizo, si kupenda wengine wao, si kupenda kwao, ni kitu ambacho kimefanyika accidentally. Hata ye mwenyewe hajui maybe the main reason behind mbona anakuwa fighted, unaona? So vitu kama hizo, government ikikuja na initiative ya kuwasaidia, then big up to the government. Hiyo ni kazi mzuri pia itakuwa inafanya.
Na labda kama nchi ama kama serikali ya Kenya ina ile ari ya kuweza kumaliza uhalifu nchini Kenya, tunapata kwamba katika maeneo mengi, tunapomalizia katika mjadala, tunapata kwamba maeneo mengi sana, for example, tunapopata kwamba kuna mwizi amejitokeza, ameweza kuiba mahali, anaposhikwa anauawa, anabebeshwa tairi, anachomwa. Je, ni nini, mbinu gani ambayo inaweza tumiwa kuhakikisha kwamba hao watu ambao wanashikwa ama wanakamatwa kutokana na hayo machafuko ambayo yanashuhudiwa ama utovu wa usalama ambao unashuhudiwa kila mara katika nchi yetu ya Kenya, nini ambacho kinaweza kuwa suluhu ili kumaliza hayo machafuko?
Suluhu, mi najua the only solution Kenyans can have ni to follow the rule, because hata ukiangalia hayo mambo ya kuuawa on the spot, kuchomwa na tairi, hizo vitu haziko constitutionally, na wale wafungwa wote ambao wale wahalifu wote ambao wamechukuliwa according to the law wako jela, na zile places ambazo wametoka at least zime restore some peace, unaona, and order. So mimi personally nasema as long as we are following what we made as the law through the constitution of the Kenyan government, then it is now our duty to follow it. The way we follow it and the rate at which we follow it is the one that will give us peace of mind in whatever we do, in whatever we engage.
Na labda tunapomalizia hilo suala la insecurity kule Laikipia, labda kuna unaweza shauri aje wakazi wa kule Laikipia ambao wameathirika na hili janga la ukosefu wa usalama?
Government imekuja na initiative kuwa waungane, waunge government mkono au security personnel ambao wametumwa. Kama wewe ni mtu wa Laikipia na unajua kuwa uko na evidence kuwa mtu fulani na mtu fulani pia ni wahusika, ni wakati wako sasa ku turn up, simama kama mwana Laikipia, enda mbele, tangaza hao watu kuwa ni huyu na huyu, hao watu wakamatwe, watolewe hapo, ndio kesho yako pia at least ukuwe na amani. That is what I can urge them to do.
Na pia anaweza sema ya kwamba tumeona ya kwamba shule ziliweza kufungwa, lakini serikali imesema ya kwamba imeweza kuimarisha hali ya usalama na wanafunzi wakaweze kuachiliwa ili wakaweze kuendelea masomo yao katika shule, ambapo maafisa wa serikali, maafisa wa usalama wameweza kutumwa mahali pale kwenye shule zote ambazo zinapatikana eneo hilo, na wanafunzi wote wako salama na kila mmoja yuko salama, kwa sababu jinsi mwenzangu Anthony amesema ya kwamba Matiang'i akisema amesema, wacha tukaweza kufuata yale ambayo serikali imeweza kusema ili tukaendelea na maisha yetu.
Naam.
Na tunapomalizia awamu hii ya pili, tunapata kuna jambo ambalo limekuwa likiathiri sana haswa katika ulimwengu, acha niseme ulimwengu mzima, si tu nchini humu. Tunapata ili suala la haki ya kijinsia.
Naam.
ambapo tunapata ya kwamba huko pale awali wakati wa tamaduni zetu ama wakati wa babu zetu, tunaona ya kwamba walikuwa wanasema ya kwamba watoto ama watu wa jinsia ya kike walikuwa wameachwa nyuma ama walikuwa hawazingatiwi, lakini sasa tunapata ya kwamba mtoto wa jinsia ya kike ama mtu wa jinsia ya kike ameweza kupewa kipaumbele sana ndani ya nchi hii ya Kenya. Hata juzi nafikiri tulipokuwa na chief naibu wa chifu kule eneo la Kanduyi pale Bungoma, tunapata kwamba alisema ya kwamba watoto wa jinsia ya kiume wameweza kuachwa nyuma sana. Labda sijui hili jambo la kuachwa nyuma kwa watoto wa kiume, labda unasema vipi?
Naam, tukianza na huku nyuma, jinsi hizi generations ambazo mababu zetu wamekuwa wakicarry on, ni msichana ambaye alikuwa amewachwa nje ya many agendas, unaona?
Yeah.
Yeah. Na saizi vile tunaendelea kuevolve kidogo kidogo, utaangalia kuwa watu wameanza kucater for the lives of girl child sana.
Sana
Yeah. Kila mtu saizi anaweka nguvu yake katika maisha ya msichana.
kwa msichana.
Na kitu ambacho kinatumaliza sana ni lack of balancing.
Kama wanaume.
Lack of balancing inatumaliza kwa sababu tume grow up tukijua ya kuwa mwanaume ndio kila kitu, si ndio?
Ndio kichwa.
Then at some point tunakuja tunapata kuwa oh, si mwanaume ndio kila kitu. Pia what a man can do,
A man can do it.
a woman can do it better. Wakati tumerealize hiyo kitu, now we want to empower women
More than men.
to be also leaders, to be also in positions one or two, vitu kama hizo, si ndio? Then we fail to empower the same same men who were there before. So kitu kama hiyo inafanya boy child anapoteza ile mentality ya kuwa
Kichwa.
mimi inafaa nikuwe kichwa. By the way, utaangalia hata wakati government of Kenya ilikuja ikasema kuna 100% transition ya standard 8 to form 1.
Transition.
Ukiangalia tumetembea kwa ofisi za chiefs kadhaa Bungoma, Kimilili, tumeenda mpaka Kitale, tumeenda Kakamega, tumekuja Webuye.
Kakamega kule.
Kwa hiyo research tu utanotice kuwa most of zile information ambazo tunapewa ni ilikuwa based on the girl child. Ni girl child sana mwenye alikuwa a transit aende form 1. Wakati huu boy child anafika standard 8, amepata hiyo 250 marks and above na hana pa kuenda, hakuna mtu mwenye ame accent kwa hiyo shida yake.
Consider.
Mtoto wa jirani yao ambaye ni msichana, yeye ndio maybe MCA ama chief wamekuja wakauliza hiyo familia, mbona mtoto ajaenda high school? Unaona? So huyu mvulana ana feel like sasa kama hakuna vile nitajoin high school, acha nitafute maisha ya hustle, because most of men wanafikirianga options. Me, what I know of men ni ukimnyima hiyo option, anatafuta hiyo option ya pili, as long as at the end of the day lazima pia maisha iko inasonga.
Anatafuta ingine. Bate huyu.
So hiyo kitu ndio saizi inamaliza sana the boy child, lack of balancing, because when we empower women or girls, let us make sure that on the other hand hawa boys pia wenye wana grow, they need some spiritual, mental, social and economic empowerment too.
Mo. Na pia katika tuna suala la haki ya kijinsia tunapata ya kwamba kuna suala ambalo limekuwa likisumbua sana unapotembea kule kwenye mitaa, unapata ya kwamba labda mtoto wa kiume ameweza kupachika mtoto wa kike mimba.
hata kama ni mwanafunzi ama si mwanafunzi, unapata ya kwamba hilo suala mtu ambaye anapewa kipaumbele sana kutafutwa ni huyu mtoto wa kike, na bila kujua kwamba wanasema ya kwamba huyu mtoto wa kiume ameweza kufanya nini, ameweza kuharibia huyu maisha yake.
Mkosea.
Je, labda kwa upande wako unaona ya kwamba nani hapo, nani wa kulaumiwa haswa wakati wa kupeana mimba? Ni msichana ndiye ameharibia kijana ama ni kijana ya, not kijana, kijana ni wote, ni msichana ndiye ameharibia mvulana ama ni mvulana ndiye ameharibia msichana, na nani hapo anafaa kuadhibiwa?
Mimi nasema ndio nimesema lack of balancing. Obvious lack of balancing, huyu kijana atapelekwa ndani. That is according to hizo laws ambazo zimewekwa. But if that balance was there, then under age, acha tuseme school hiyo rate ya shule bado form 2, form 1, form 2, form 3, form 4, under 18, but at high school level.
Just under 18. Yeah.
Hiyo ndo najaribu kumean. Hiyo mentality msichana anafikiria, mvulana pia anafikiria. So wakati ambapo unachukua huyu mvulana pekee ndio unasema wewe ndio wa makosa, then utakuwa umekuwa imbalance kidogo, because hata huyu msichana pia angefikiria na angekataa hilo swala la huyu mvulana, maybe hiyo shida ingekuwa imepatikana kufikia sasa. Lakini wakati ambapo unasema kuwa lazima tu huyu mvulana ndio wa makosa na lazima yeye ndio aadhibiwe, awekwe ndani, sijui alipe faini ya nini, okay, ni sawa because kuna rules zenye zimewekwa, but to me that is imbalance.
Na pia unapopata kwenye masuala ya ndoa, unapata ya kwamba kule kwenye ndoa unapata ya kwamba kuna wanaume wengine pia wanapigwa kule kwenye nyumba, wanadhulumiwa.
Tunapigwa bana,
Wanaweza kudhulumiwa, unapata kwa mnapigwa.
tunapigwa. Kuna being a man, that's why I always tell people being a man ni kitu ngumu sana, lakini tena kazi ngumu sana yenye Mungu alitupea as a man ni being in charge of any other creature. Sasa umekuwa in charge of maybe that particular woman in the house, your wife maybe amekupiga, huwezi toka nje kesho asubuhi, ama huwezi piga nduru, ama ati kesho asubuhi utoke nje uanze kutembea, sijui urudi kwenu useme wamenipiga.
Ama upige nduru.
No, hiyo ni picha ingine tofauti sana utakuwa umeleta. Vile tu Mungu alisema lazima tukue in charge. Sasa ukipigwa
Inakuwa tu ni chaji ya hasira, unatulia naye.
inakuwa tu ni hali ya kawaida, unakaa kwa nyumba unatulia, unakubali matokeo. Yeah.
Ndio maana wanaume wanadhulumiwa sana. Unapata kwamba mwanamke anapoguzwa kidogo, utapata ya kwamba utakapoamka asubuhi unapata ya kwamba kuna Land Cruiser tayari ishafika hapo kubeba, lakini mwanaume hawezi toa lawama ya kwamba nimeweza kupigwa, nimeweza kudhulumiwa.
Kwa police station. OB imeandikwa. Yeah.
Kwa hivyo jambo lako la mwisho haswa kwenye serikali kuhusiana na ile suala la haki ya kijinsia ni lipi?
Wacha tukuwe na vile nilisema before, wacha tukuwe na a balanced empowerment, kwa sababu huyu mtoto msichana na huyu mtoto mvulana wote wanakuwa katika environment moja, wote wanakuwa kama Kenyans na wote wanakuwa katika, niitaje, wanakuwa katika mwelekeo fulani ambao unahitaji pia kuwa na some motivational, ndio at least wapate kuwa na that stability ya kugrow mentally, socially, economically, vitu kama hizo. So government ikileta zile empowerment nini initiatives, wajue ya kuwa mtoto msichana ni ukweli anahitaji kuwa empowered, na pia mtoto mvulana ambaye anakuwa pia inafaa akuwe empowered in one way or the other. Tuache kuwa na zile empowerment in balance. Yeah.
Na labda naweza sema ya kwamba jinsi tu wasichana walivyokuwa wakihangaika ama wakiteswa pale nyuma, wakati pia walikuwa wameachwa, yale machungu ambayo walikuwa wakiyasikia wakati hawakuwa wamepewa kipaumbele, ndio yale machungu ambayo Mtoto wa kiume pia sasa hivi anayapitia.
Naam.
Na kama serikali, kama jamii, wacha tukachukua huyu mtoto msichana na mtoto mvulana tukawaweka katika kiwango kimoja, sababu tunaona ya kwamba kama serikali ya Kenya imeweza pia kujaribu kutoa nafasi za uongozi kwa watoto wa kike ambao pale awali walikuwa wanasema ya kwamba mwanamke hawezi ongoza, mwanamke hana uwezo, lakini sasa hivi tunaona ya kwamba
Chief Justice ni mwanamke.
mwanamke pia makamu wake pia ni mwanamke. Kwa hivyo tunapoona kwamba nyadhifa za uongozi zimeweza kupewa kwa wanawake ama kwenye watu jinsia ya kike, pia tusisahau ya kwamba huyu mtoto ama mtu wa jinsia ya kiume pia anastahili atunzwe na alindwe kama binadamu ama kama Mkenya. Kwa hivyo wote wana umuhimu katika jamii, kwa sababu bila mtoto wa kiume ama bila mtu wa kiume wa jinsia ya kiume, huyu wa jinsia ya kike hawezi jisimamia, na bila mtoto ama jinsia ya kike pia wa jinsia ya kiume hawezi jisimamia. Kwa hivyo wote wapo sawa, na tunapotoa chochote kile ambacho kinampendeza ama kinamfaa mtoto wa kike, pia tukumbuke tuna mtoto wa kiume. Na hicho kimekuwa ni kipindi cha hivi sasa ambapo tumekuwa tukijadili masuala yanayoathiri maisha yako katika jamii ambapo unaishi. Endelea kutufuatilia. Jina langu naitwa Philip Simiyu.
Naitwa Anthony Osundwa.
Tukutane tena hapa hapa kwenye Runinga ya Maisha.
The following program is rated MG. It is capable of turning you into a brilliant, respected, and enlightened person. It is therefore suitable for your mind change. Mental guidance is advised. It is a sanctuary where imagination is law, the border, pure leadership, unfolded entrepreneurship, nation and county development. So watch whenever and wherever you like, because this is your journey, our journey together. Watch Africa Dialogues every day on Maisha TV.
I just want to hear from the crowd. What do you think when you hear Africa?
Choose it, watch it, and love it. The following program is rated MG. It is capable of turning you into a brilliant, respected, and enlightened person. It is therefore suitable for your mind change. Mental guidance is advised. It is a sanctuary where imagination is law, the border, pure leadership, unfolded entrepreneurship, nation and county development. So watch whenever and wherever you like, because this is your journey, our journey together. Watch Africa Dialogues every day on Maisha TV.
I just want to hear from the crowd. What do you think when you hear Africa?